Nimeuza vitumbua, nimefika pale kuna mbaba kanikaba, kanipola vitumbua vyote na hela yangu ya mkononi kanipola.
Usikuniambia. Usikuniambia hiyo habari. Unamjua yule mtu aliyekukaba?
Ndio.
Unamjua vizuri tu?
Ndio.
Huyu mtu ananijua mimi vizuri. Ananijua mimi. Naomba twende.
Mama, mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Una uhakika?
Ndio, tuna pete yangu ile pale.
Una uhakika?
Ndio mama.
Sawa. Kwenda nyumbani, sawa?
Ndio.
Kuna chakula ndani, nenda kuchukua ule. Unasikia mwanangu?
Ndio.
Mimi sasa yangu.
Mwanangu wa masijele tusema nini? Kujaribika kitu mwanangu tu sawa. Shika pleti hapa.
Kwa unamkaba hadi mtoto wangu, ina maana unamjui kama mwanangu?
Sasa mimi namjuaje mwanangu, naingia pale usiku mwanangu mwenyewe sinaelewa, sijai kumiana naye.
Mwanangu anazingua.
Sema nini baridi, shika pleti mwanangu.
Sawa.
Wewe unajua nini mama? Mwenyewe hapa nilikuwa naingia zangu hivyo ndichi nini? Sema baridi tu sio tumtani. Kalumbwana.
Bwana Zungu.
Ah, niambie jamaa.
Fresh tu sio.
Ah, fresh mambo yanasema.
Mambo yanaenda. Bwana ndugu yangu Zungu. Yaani huu mguu ulikuwa wa kwako. Umeelewa eh? Nilikuwa nakufuata kule kwa ajili ya kunipatia posho yangu, maana kazi yako nimeimaliza na nimeifanya kwa weledi mkubwa. Kilichobaki wewe ni kunipatia mimi posho yangu tu.
Sawa sawa. Umefika hadi kwenye kichuguu kule?
Huko kote nimefika, ina maana uniamini?
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nije kukagua sasa hivi. Kama tumekutana hapa sio mbaya. Maana hapa kwenye nilipo nimetoka nije kukagua kazi lakini bado sijabeba hela yoyote hapo. Kwa hiyo hela iko home. Kwa hiyo kama inawezekana naweza tukaenda kuchukua hela nyumbani nikaukabidhi. Kama umemaliza. Ila wewe umemaliza wewe.
Kwa hiyo umetembea na miguu tu.
Ah, mwanangu mimi nitatembea na hela muda wote. Unajua vibaka wengi siku hizi.
Alafu kuna siku niliwahi kuja pale kwako na nilikukuta na mdada fulani hivi. Alafu yule mdada kama namfahamu hivi, mpompo vipi kifupi yani na yule?
Ah, yule ni dada yangu bwana. Yule ni dada yangu, anaitwa Mama CHOZI. Yule dada yangu yule.
Okay. Ni Mama CHOZI.
Mama CHOZI ndio.
Namkumbuka sana akilini mwangu. Yule dada alichonifanyia kwa kweli, binadamu wa kawaida hawezi kuwa na roho ngumu na roho ya kinyama kiasi kile. Kuna siku nilikuwa natoka shamba nikakutana na mtoto wake huyo CHOZI akiwa amedondoka na amepoteza fahamu. Kwa huruma yangu ikanibidi nimsaidie, na nilichogundua yule mtoto alikuwa na njaa, maana nilienda naye mpaka nyumbani na nikampikia na akala na yani alikuwa na afya, yani ikabidi nimpeleke nyumbani kwake. Si nikakutana na huyo mamake njiani. CHOZI ananiambia huyu ndo mama yangu, nataka nimkabidhi na nimuelezee yaliyotokea huko, asianze kunichamba nini. Baba hauna haya, sijui mwanangu umetoka naye kwenye vichaka. Mimi kiukweli iliniuma.
Ah, sei.
Tena iliniuma sana. Na haikuishia hapo. Akafikia mpaka kunipiga na kibao. Yali ya kuwa mimi mpaka nafika umri huu hata mama yangu mzazi hakuwahi kuinua mkono wake na kunipiga kibao, lakini yeye alidiriki kufanya hivyo. Na nilikuwa na plani naye mbaya sana, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni udugu wangu, nitalimaliza.
Hey, pole sana. Sasa ngoja nikwambie kitu jamaa.
Naona hilo swala mimi nitajaribu kumuuliza. Lakini dada sasa hivi kama akachanganyikiwa, yani kapagawa yani. Kila kitu ninachomuelekeza, mara swala la mtoto nyumbani ni kelele, hata nisikilizi kakake yani.
Sema sikia. Achana naye, wewe utaongea naye kindugu, mtamaliza kindugu. Mimi twende ukanigaie posho kwa sababu mimi sielewi nyumbani afu tumbo ile, unajua?
Sasa pole sana bwana.
Poa bwana.
Poa wenzetu.
Oya, sikiliza mwenyekiti wa wana manake. Manake mwenyekiti wa all people, mwenyekiti wa all member. Sasa mimi nataka nikuulize swali hili moja tu, sawa? Sasa naomba unijibu, kati ya wewe na mimi nani kontra? Na hali ya kuwa ahadi ni deni. Uliniahidi, sawa, uliniahidi utanikamata, utanipeleka jela. Haya, leo hii na mimi nikakuahidi ukishindwa kunikamata mimi leo, kesho zamu yako wewe, nani mwamba?
Sikiliza, mnakimbilia kunifunga kamba sio? Mnakimbilia kunifunga kamba? Alafu sikilizeni niwaambie, marehemu Bruce mnamjua? Nilimpiga mimi za chembe mpaka kazima, wakasingizia amepigwa risasi kule nchini nani China kule. Mimi hamuniwezi, kama mnaanza mnifungue kamba. Mnifungue.
Oya, sikiliza. Sikia kitu kimoja sawa. Tulia kwanza. Vita vita mshamba, si unanielewa? Vita vita. Alafu vita haichagui jembe wala risasi. Vita vita, pambano pambano. Wewe. Wewe nini wewe?
Tula baba. Tula tena tula.
Tulia hivyo hivyo.
Unaleta oshobolobo nini mwanangu sio? Nini?
Oya wewe, oya kichaa sikiliza, oya sikiliza. Oya wewe, oya dogo janja, tulia, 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 tulia hivyo dogo janja, tulia. Oya sikia. Sasa nisikilize. Hii hapa babu hii tuela. Ila picha linakuja. Alafu kuingilia angilia vikesi. Jaribu sometime, jaribu kuwa mpole, sawa. Kaa tu mpole, tulia tulia. Bwana, kwa nini nisiwe mimi mpole? Lakini wewe unaona ile kesi kwa kwako kama sheria hivi. Kesi kwa kwako kama posho. Unaona kinachokukuta?
Oa.
Acha kujiona mama. Oya wewe huyo atadunda.
Oa. Sura mwanangu, kumbe kamanda mwanangu. Mimi nilijua mchepe kwa nimefundisha mtu mwanangu, wewe jembe.
Oya, kamanda kova hapa mjomba.
Oa. Sikiliza sasa nikwambie kitu.
Tulia.
Wewe mwenyekiti mwenye meza, sisi wenzako ndo sela kisela mansela aunye tufyagili dela fome shobokea dundo lazima upelekwe. Mafuta umebeba.
Mafuta mwanangu hapa nimesahau mjomba.
Aya, basi
Mafuta nini? Huyu babu huyu inabidi apigwe. Huyu afe.
tuishi naye.
Tuishi na.
Oa. Oa, ai, umeua.
We Munde.
Msala, ai.
Oya mwanangu. Oya Munde umeua mjomba.
Ah, we.
Ingoma imeigusa mjomba. Ingoma umeigusa, umeua.
Ah, ah, we.
Oya.
Mwasi umeua.
We, mimi sijamgusa.
Ah, mwasi umeua babu. Hebu kwanza.
We usimsachi Munde, ukimgusa huyu tayari wakienda kupima DNA wewe ndio umemgusa, umeua. Cha msingi tuchole hapa.
Basi shati tu ili umelipenda babu.
Oya sikiliza, mimi nachola zangu mwanangu. Huo msala juu yako wewe.
Ah, nachola.
Pumbavu wakubwa. Yaani hapa bila mbinu za jitihada watoto wakiniua, manake walikaza hawa. Sio kwa mikonde ile. Hata mimi na pambano langu na Bruce Lee lilikuwa sio vile. Ha! Wamening'ang'ania. Watakutoa roho yangu tu. Hawana lolote. Alafu ajisifie mbaa mbili ya mwenyekiti mtamu kipindi ashanizika. Hivi mimi akinizika kijiji hiki akiongoza nani? Alafu na bibi mbili mimi. Lapsei! Lapsei!
Hey!
Ah, kijana wangu. Mwenyekiti wako hapa.
Mwenyekiti!
Unashangaa nini? Hakuna yoyote.
Shida nini mwenyekiti?
Oho, usiulize shida nini. Uliza ulipigwaje?
Eh?
Wewe nifungue kwanza, alafu nikupe kisa na mkasa. Kwa nini jogoo alitaka kumpanda bata?
Wenyewe nakwambia huku chini bado chini huku fungua wewe kijana. Mbona uko mdebwedo? Kijana, yani kilicho nikuta leo nakwambiaje, wale watoto watanitambua vizuri.
Ah.
Umeona hizi Kung Fu karate?
Eh.
Nilimpiga marehemu Bruce Lee. Walisema wamemzingizia kule kapigwa na risasi, sio risasi.
Eh.
Nilimkata za chembe kazima kwenye ulingo.
Wewe.
Unamjua nani sasa?
Mbwembwe unaleta nyingi kabisa hapo, umefungwa kiwepesi kabisa hapa.
Sikiliza nikwambie. Yaani kufungwa kwangu mimi wamenichangilia watu hao wawili, wale watoto wa mtaani hapa wauni wao.
Wawili.
Wanajiita sijui Mwaso na mwenzake nani sijui.
Ah, Mwasi na Munde.
Ehe, na Munde sijui Munde baby. Kama yeye Munde baby mwenzake atakuwa Munde mami. Wale watoto wale. Yaani mimi mwenyekiti wao naongoza hapa katika kijiji kizima, wazee wananiamini mimi. Kesi kibao mimi nashughulisha, ila wale watoto kwa ile kesi ambayo yenyewe mimi nahangaikia mwanae aende shule, alafu mwisho wa siku wamekuja kunifunga kamba mimi wananizalaulisha.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Munde mtu mmoja mwenye akili ndogo sana na mwenzake Mwasi. Unajua Mwasi kuna siku alinikuta kisimani napiga piga stori na nani? Na mke wake. Bwana wewe. Alipofika pale kamata mabuti. Nimevimba mimi mwili mzima. Nimeugulia wiki mbili sasa hivi ndio naona hapa natoka nyumbani. Kwa sasa mwenyekiti, vipi nikusindikize au mimi nenda safari zangu?
Yaani hapo sasa ukinisindikiza utanizalaulisha, usije nikawa mimi natangulia mbele wewe unapita nyuma, oh unamnongoneza mwenzako mwenyekiti kabondo huko. Watu wataanza kunicheka. Wewe nenda kapeleke ripoti huko kwa mama yake. Umeona? Mimi naenda zangu nyumbani. Yaani wale wamemchokonyoa bea. Ni mwenyewe mkatili vile vile. Umeona?
Sawa.
Wamenitaimu tu, nimelala wamenifunga kamba hajaniweza wala nini. Ila mimi ndamtafuta mmoja baada ya mwingine. Mimi nachokuomba katoe ripoti kwa mama yake. Mimi naenda nyumbani maskani. Ehe, manake mke wangu ana siku ngapi leo? Kutwa nzima hajaniona.
Sio mke wako, wake zako.
Wake zangu. Kutingo. Wewe nenda, mimi ngoja ni manake sije nikaongea maneno mengi.
Kwa hiyo na taarifa yako niifikishe kwa mama.
Wewe fikisha, waambie leo hawalali leo.
Sawa.
Mke wangu,
Amen.
inamaanisha mpaka leo Kidawa bado hajarudi nyumbani.
Basi nilikuwa nakuelekeza kuhusu malezi yako kuhusu ule mtoto. Maelekezo yako ni mabovu. Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia kila siku, nilikuwa nagombana na wewe kuhusu ule mtoto. Sasa saizi angalia kilichotokea.
Unajua mama Kidawa, labda nikuelekeze kitu kimoja mke wangu, sawa? Unajua kuna muda nahisi hata marafiki hawa sio watu wazuri, na ndio maana sielewi. Kwanza nawaza kwa nini haya yote yaliyopita haya nilikuwa nipo vile, sio nilirogwa, sio nilifanyaje. Na kweli sasa hivi mimi nipo katika majuto, najuta kwa nini Kidawa haonekani, na ndo mtoto wa pekee kwangu mimi, na ndo mtoto ambaye nampenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua, kwa bibi yake ulienda kule napo ulimkosa baba.
Kwa mama nimeenda. Mama akasema mimi sijamuona, na hata hivyo hapa kwenyewe nakuja huko huko